J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mei 3, 2024. Karibu sana hapa J&R Mtita TV na kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar na kusogezea vikosi vya timu zote mbili pamoja na tathmini vile mchezo ambavyo utakavyokuwa. Na tunafahamu katika ungo ya kwanza tayari wameshacheza mechi za mwanzoni kabisa za Simba na tulishuhudia bao 4-2. Tunakumbuka bao 2 za upande wa Mtibwa Sugar kipindi hiko yuko Mateo Anthony aliwaadhibu Simba Sports Club. Leo wanakutana tena kwa mara nyingine tena, Simba akiwa katika uwanja wa nyumbani kikanuni Azam Complex Chamazi majira saa 10 kamili za jioni. Mchezo huu utakuwa tayari unaenda kuanza na ni mechi ya pili kwa mwalimu Juma Mgunda kwa msimu huu tangu ambapo alipoachiwa na kupewa majukumu kupitia Simba Sports Club baada ya kuondoka kocha wao mkuu Abdel Haki Benchikha, raia wa Algeria, baada ya kupata matatizo ya kifamilia, kuuguliwa na mkewe. So ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza dhidi ya ilikuwa Namungo, ndio mchezo wa kwanza wa mwalimu Juma Mgunda akisaidiana na Selemani Matola. Leo ni mchezo wake wa pili katika dimba la Azam Complex. Tukikumbuka kwamba Simba katika mchezo uliopita alitoa sare ya bao 2-2 katika uwanja wa ugenini pale mkoa wa Lindi, uwanja wa Majaliwa Stadium. Lakini tunakumbuka kabla ya mchezo wa Namungo, Simba pia alitoa sare dhidi ya Ihefu katika uwanja wa ugenini pale CCM Liti Singida. Leo anashuka katika uwanja wake wa nyumbani Azam Complex akivaana na Mtibwa. Mtibwa ambao kwenye performance tunaona hawako vizuri kwa msimu huu na inawezekana ikaenda hata kushuka daraja kutokana na nafasi ambayo ilikuwepo ndio ambayo wanashika mkia katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa subscribe YouTube channel yetu ili upate nafasi nzuri sana kuangalia video zetu nyingi na nyingine ambazo zitakujia, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Nitakupa vizuri sana undani wa habari zao hapo baadaye. Tuangazie kwanza vikosi vya timu zote mbili, tukianza na mwenyeji ambaye ni Simba Sports Club. Kwa upande wake yeye kikosi ambacho anaanza nacho tukitathmini kwa pamoja leo, akiwa anaanza golikipa Ayub Lakredi, Israel Mwenda, Hussein Mohamed Hussein huyu Shabalala, tunamuona pia kazi akiwa leo anaanza, Shemalon Fondo, Mzamiru Yassin, Edwin Balua ambaye amekuwa na performance nzuri na tumeshuhudia katika mchezo uliopita alifanya vizuri sana. Ngoma Fabrice kama kawaida akiwepo, Freddy Kublan, Ntebanzonkiza pamoja na Onana. Ndio first 11 ambayo inaanza siku ya leo ya mwalimu Juma Mgunda. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba ni Abel Duchu, Kennedy, Enoch Inonga Baka, Hamis Kanut, Karabaka, Chasambi pamoja na Pa Omar Jobe. Hiko ndio kikosi cha Simba Sports Club ambapo tunaona hakina utofauti sana na kikosi cha mechi iliyopita dhidi ya Namungo. Alianza Ayub kama kawaida, Israel, Hussein, Shemalon pamoja na Kennedy. Tunaona leo Kennedy anakosekana, na mchezo uliopita Kennedy Juma bwana alijifunga. Leo tunaona akiwa anasugua benchi, anaanzia benchi, leo ameanza kazi. Tunamwona Babakar Sa, Onana, Ngoma, Fredi Kibu na Edwin Balua. Lakini katika mchezo wa leo tunaona mabadiliko katika kikosi, na maana leo kutokana na mchezo uliopita leo Kennedy Juma hajaanza, lakini pia tunamuona Kibu Dennis akiwa leo hajaanza. Leo anaanza Balua, Fredi Ntibanzonkiza wakiwa wanaanza. Hiko ndio kikosi cha Simba. Nipe tathmini yako. Huku tukiangalia upande wa pili Mtibwa Sugar ambao ni wageni wakikaribishwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Golikipa Makaka, Kasami, Kazi, Nasri, Luseke, Hilari, Tiote, Bwenzi, Ilanfya, Nyangi pamoja na Kapama. Lakini wachezaji wa akiba ni Toba ambaye ni golikipa, Liawatwa, lakini pia tumeona Kazi, Buzungu, Kiziwa, Marungu, Karine, Chota pamoja na Shamte. Hao ndio wachezaji ambao wa akiba. Ni kikosi cha Mtibwa Sugar hawa walima miwa, watengenezaji wa sukari kutokea pale Manungu mkoa wa Mtibwa. Lakini pia tukiangalia tathmini Mtibwa Sugar wao kwa nafasi ambayo kuwepo kwa nafasi ya 16, wakiwa na alama 17, wakiwa wamecheza michezo 23.
Hii ni mbaya sana, tunaona kwa misimu kadhaa wakiwa wako katika nafasi mbaya, na Mtibwa kila akijaribu kujinasua hawafiki popote. Tunaona wakiwa bado ligi inatamatika katika nafasi mbaya. Wamenusurika kushuka katika misimu miwili mfululizo, lakini msimu huu tunaona pia wakiwa wa mwisho zaidi, ikiwa nafasi ya 15 wao na Tabora hapo katika nafasi nzuri, Geita Gold pamoja na Mashujaa wao wakiwa katika pia nafasi ambazo za danger zaidi. Lakini pia tunaona katika nafasi ya kwanza Young Africans, Azam FC, Simba ambaye anacheza leo yupo nafasi ya tatu ikiwa na alama 47. Kwa hiyo tunaona katika makaratasi Simba Sports Club ana uwiano mzuri sana kwenye mechi ya leo kupata ushindi, au ana nafasi kubwa sana leo kupata alama tatu pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na kikubwa tukiangalia hata katika magoli ya kufungwa, Simba amefungwa magoli 23, upande wa Mtibwa Sugar ambao wanacheza leo na Simba wamepigwa mabao 39. Kwa upande wa magoli ya kufunga wao Simba wamefunga magoli 43, upande wa Mtibwa Sugar wao wameshinda magoli 23 tu. Upande wa mechi ambao wamepoteza Simba mpaka sasa wamepoteza michezo mitatu, upande wa Mtibwa Sugar wamepoteza michezo 14. Upande wa Simba Sports Club mechi ambazo wamedraw ni mechi 5, lakini upande wa Mtibwa Sugar nao mechi ambazo wamedraw ni mechi 5. Upande wa mechi ambazo wamewini, Simba wamewini takriban michezo 14 katika michezo 22 ambayo wamecheza. Upande wa Mtibwa Sugar wameshinda michezo 4 katika michezo 23. Tunaona uwiano Mtibwa Sugar hawako vizuri. Inabidi leo wafanye kazi ya ziada ili kuweza kumkabili mnyama Simba Sports Club. Hiyo kimakaratasi, japokuwa kunakuwa hakuna uhalisia wa mchezo wenyewe husika kwamba 100% Mtibwa ataenda kupoteza, kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, lolote linaweza kutokea, lakini nafasi kubwa anayo Simba Sports Club kutokana na takwimu hizo. Unashauri nini Mtibwa Sugar katika mchezo wa leo? Tukiangalia ndio timu ya pili, Simba akiwa ni timu ya kwanza, na Simba tunaona katika michezo miwili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara anapata matokeo ya sare. Washabiki wake wanachama wanataka furaha kubwa, morali. Bado Simba ana nafasi ya kuwania taji tukiona hapo, japokuwa Young Africans ana alama nyingi hivi sasa, ana alama 62, wa pili akiwa ni Azam FC na watatu Simba Sports Club. Niachie maoni yako kwa vile ambavyo unakiona kikosi siku ya leo, lakini pia tathmini yako mechi ya leo Simba Sports Club. Yes, unamuona, unaibashiri Simba inapata ushindi wa aina gani? Mabao mengi utayaona pale, au Mtibwa nao watataka kuja kuchukua nafasi yao kwa Simba Sports Club, yani kwamba leo kuja kupata alama tatu dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu tunaona kama hivi sasa Simba imekuwa ni timu ambayo haiogopwi sana na baadhi ya vilabu ambavyo pengine Simba ni timu tunafahamu ni timu ambayo tunaipa nafasi ya kwanza kwa sababu ni iko juu na timu kubwa sana hata barani Afrika inafahamika, lakini imekuwa imepoteza ile fear factor, yani kuogopwa zaidi hivi sasa. Tunaona Mtibwa Sugar ataingia na confidence hiyo, au unaona mapema sana akipoteza? Maoni yako ya msingi sana, lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam nzima. Na mechi hii tutaiangalia pamoja na mashabiki wengine na wadau wa soka ambao watakuja kufanya huduma katika saluni zetu zote kuanzia Buguruni Rozana, mkabala na Koteza Polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, na kwa upande wa Kigamboni kuna machimbo matatu, Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil, kuna chimbo jingine ambalo linapatikana pale Maliasili Kigamboni, pamoja na Kibada Shule pale Kigamboni. Usiogope vyote, unanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure pamoja na kufanya stima. Katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora kabisa ambazo zinatolewa katika saluni zetu zote. Mchezo majira saa 10 kamili za jioni, Simba Sports Club versus Mtibwa Sugar. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.